Dada zangu, kuna watu kwenye mahusiano, kwenye mapenzi mnatumika kama vile kitega uchumi. Leo hii usishangae ukamwona mwanaume anakutesa. Kuna watu mnapitia mateso makubwa kwenye ndoa, hamsemi, mko kimya, unahisi kama vile ukiondoka hapo maisha yako yataharibika, watoto wako wataishi vipi, utaonekaja vipi, utaonekana vipi kwenye jamii. Lakini kwambie tu, kuna watu mnapitia mambo mazito, mnafanyiwa vitu vya vitimbwi, vya ufuska, mwanaume eleweki, ana future ya maisha, kila siku maendeleo yako vile vile tu, mnazidi kuzalishwa, tunazalishwa kama vile paka wa Muhimbili kaona mtoli wa mgonjwa. Lakini leo hii mwanaume kila ukimwambia naomba talaka yangu niache, mwanaume anakwambia sikuachi, najua kuoa sijui kuacha. Dadangu, acha nikusanue. Haya maisha unaona, mafanikio yote unayaona anayapata ni wewe hapo uliyekuwa nyumbani, kwa kuwa anakutumia na alishajua kama wewe una nyota ya yeye kufanikiwa, ndio maana anakufanyia vitimbi vyote kukuacha. Sasa ukishajua hilo, usisubiri kwamba ondoka, usisubiri kuambiwa kwamba basi, hebu mpishe. Kila kitu kina mwanzo, mpishe, alafu mwambie Mwenyezi Mungu, riziki na Mungu na mtume akupe riziki nyingine. Huenda wewe unatumika kwenye mapenzi kumtajirisha mtu yeye ambaye hana future na wewe, yeye ambaye hana muda na wewe, anakutumia wewe. Na ukitaka kuona hawa wanaume hawa, akiona mwanamke kidogo ana kinyota nyota cha kumtumia, biashara zake zinakwenda, kazi zake zinafanikiwa, vyeo vinaongezeka, atakuwa anakupiga mimba kila siku, mimba Januari, mimba Disemba, mimba Januari, mimba Disemba, mimba Januari, mimba Disemba. Make sure ondoka hapo, afu umuone maisha yake. We utamkuta alivyochunda, kachunda kama uji uliofurumia, kabaki pua tena kama exozi. Ondoka hapo, unatumiwa nyota, ndo maana hakuachi. Dada zangu, kuna watu kwenye mahusiano, kwenye mapenzi mnatumika kama vile kitega uchumi. Leo hii usishangae ukamwona mwanaume anakutesa. Kuna watu mnapitia mateso makubwa kwenye ndoa, hamsemi, mko kimya, unahisi kama vile ukiondoka hapo maisha yako yataharibika, watoto wako wataishi vipi, utaonekaja vipi, utaonekana vipi kwenye jamii. Lakini kwambie tu, kuna watu mnapitia mambo mazito, mnafanyiwa vitu vya vitimbwi, vya ufuska, mwanaume eleweki, ana future ya maisha, kila siku maendeleo yako vile vile tu, mnazidi kuzalishwa, tunazalishwa kama vile paka wa Muhimbili kaona mtoli wa mgonjwa. Lakini leo hii mwanaume kila ukimwambia naomba talaka yangu niache, mwanaume anakwambia sikuachi, najua kuoa sijui kuacha. Dadangu, acha nikusanue. Haya maisha unaona, mafanikio yote unayaona anayapata ni wewe hapo uliyekuwa nyumbani, kwa kuwa anakutumia na alishajua kama wewe una nyota ya yeye kufanikiwa, ndio maana anakufanyia vitimbi vyote kukuacha. Sasa ukishajua hilo, usisubiri kwamba ondoka, usisubiri kuambiwa kwamba basi, hebu mpishe. Kila kitu kina mwanzo, mpishe, alafu mwambie Mwenyezi Mungu, riziki na Mungu na mtume akupe riziki nyingine. Huenda wewe unatumika kwenye mapenzi kumtajirisha mtu yeye ambaye hana future na wewe, yeye ambaye hana muda na wewe, anakutumia wewe. Na ukitaka kuona hawa wanaume hawa, akiona mwanamke kidogo ana kinyota nyota cha kumtumia, biashara zake zinakwenda, kazi zake zinafanikiwa, vyeo vinaongezeka, atakuwa anakupiga mimba kila siku, mimba Januari, mimba Disemba, mimba Januari, mimba Disemba, mimba Januari, mimba Disemba. Make sure ondoka hapo, afu umuone maisha yake. We utamkuta alivyochunda, kachunda kama uji uliofurumia, kabaki pua tena kama exozi. Ondoka hapo, unatumiwa nyota, ndo maana hakuachi. Dada zangu, kuna watu kwenye mahusiano, kwenye mapenzi mnatumika kama vile kitega uchumi. Leo hii usishangae ukamwona mwanaume anakutesa. Kuna watu mnapitia mateso makubwa kwenye ndoa, hamsemi, mko kimya, unahisi kama vile ukiondoka hapo maisha yako yataharibika, watoto wako wataishi vipi, utaonekaja vipi, utaonekana vipi kwenye jamii. Lakini kwambie tu, kuna watu mnapitia mambo mazito, mnafanyiwa vitu vya vitimbwi, vya ufuska, mwanaume eleweki, ana future ya maisha, kila siku maendeleo yako vile vile tu, mnazidi kuzalishwa, tunazalishwa kama vile paka wa Muhimbili kaona mtoli wa mgonjwa. Lakini leo hii mwanaume kila ukimwambia naomba talaka yangu niache, mwanaume anakwambia sikuachi, najua kuoa sijui kuacha. Dadangu, acha nikusanue. Haya maisha unaona, mafanikio yote unayaona anayapata ni wewe hapo uliyekuwa nyumbani, kwa kuwa anakutumia na alishajua kama wewe una nyota ya yeye kufanikiwa, ndio maana anakufanyia vitimbi vyote kukuacha. Sasa ukishajua hilo, usisubiri kwamba ondoka, usisubiri kuambiwa kwamba basi, hebu mpishe.
Kila kitu kina mwanzo, mpishe, alafu mwambie Mwenyezi Mungu riziki na Mungu na mtume akupe riziki nyingine. Huenda wewe unatumika kwenye mapenzi kumtajirisha mtu yeye ambaye hana future na wewe, yeye ambaye hana muda na wewe, anakutumia wewe. Na ukitaka kuona hawa wanaume hawa, akiona mwanamke kidogo ana kinyota nyota cha kumtumia, biashara zake zinakwenda, kazi zake zinafanikiwa, vyeo vinaongezeka, atakuwa anakupiga mimba kila siku, mimba Januari, mimba Disemba, mimba Januari, mimba Disemba, mimba Januari, mimba Disemba. Make sure ondoka hapo, afu umuone maisha yake. We utamkuta alivyochunda, kachunda kama uji uliofurumia, kabaki pua tena kama exozi. Ondoka hapo, unatumiwa nyota, ndo maana hakuachi. Dada zangu, kuna watu kwenye mahusiano, kwenye mapenzi mnatumika kama vile kitega uchumi. Leo hii usishangae ukamwona mwanaume anakutesa. Kuna watu mnapitia mateso makubwa kwenye ndoa, hamsemi, mko kimya, unahisi kama vile ukiondoka hapo maisha yako yataharibika, watoto wako wataishi vipi, utaonekaja vipi, utaonekana vipi kwenye jamii. Lakini kwambie tu, kuna watu mnapitia mambo mazito, mnafanyiwa vitu vya vitimbwi, vya ufuska, mwanaume aeleweki, ana future ya maisha, kila siku maendeleo yako vile vile tu, mnazidi kuzalishwa, tunazalishwa kama vile paka wa Muhimbili kaona mtoli wa mgonjwa. Lakini leo hii mwanaume kila ukimwambia naomba talaka yangu, niache, mwanaume anakwambia sikuachi, najua kuoa sijui kuacha. Dadangu, acha nikusanue. Haya maisha unaona, mafanikio yote unayaona anayapata ni wewe hapo uliyekuwa nyumbani, kwa kuwa anakutumia na alishajua kama wewe una nyota ya yeye kufanikiwa, ndio maana anakufanyia vitimbi vyote kukuacha. Sasa ukishajua hilo, usisubiri kuambiwa ondoka, usisubiri kuambiwa kwamba basi, hebu mpishe. Kila kitu kina mwanzo, mpishe, alafu mwambie Mwenyezi Mungu riziki na Mungu na mtume akupe riziki nyingine. Huenda wewe unatumika kwenye mapenzi kumtajirisha mtu yeye ambaye hana future na wewe, yeye ambaye hana muda na wewe, anakutumia wewe. Na ukitaka kuona hawa wanaume hawa, akiona mwanamke kidogo ana kinyota nyota cha kumtumia, biashara zake zinakwenda, kazi zake zinafanikiwa, vyeo vinaongezeka, atakuwa anakupiga mimba kila siku, mimba Januari, mimba Disemba, mimba Januari, mimba Disemba, mimba Januari, mimba Disemba. Make sure ondoka hapo, afu umuone maisha yake. We utamkuta alivyochunda, kachunda kama uji uliofurumia, kabaki pua tena kama exozi. Ondoka hapo, unatumiwa nyota, ndo maana hakuachi. Dada zangu, kuna watu kwenye mahusiano, kwenye mapenzi mnatumika kama vile kitega uchumi. Leo hii usishangae ukamwona mwanaume anakutesa. Kuna watu mnapitia mateso makubwa kwenye ndoa, hamsemi, mko kimya, unahisi kama vile ukiondoka hapo maisha yako yataharibika, watoto wako wataishi vipi, utaonekaja vipi, utaonekana vipi kwenye jamii. Lakini kwambie tu,